Naam, mtazamaji wa AKAM TV, karibu kwenye nyumba yako pendwa kabisa, nyumba ya michezo na burudani. Na hao mbele yako unawaona ni wachezaji wa Club Africain, timu ambayo itaenda kucheza hapo kesho katika michuano ya kufuzu kutafuta nafasi ya kushiriki michuano ya CAF Confederation Cup dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans inayotokea nchini Tanzania. Hao unaona mbele yako ndio club ya Club Africain. Hao unawaona hapo, huyo ni Mozen Hussein, Sarik Labib, Nadir Khalil na wachezaji wengine tofauti tofauti. Kubwa zaidi ni mchezaji Ahmed Hail. Huyo ndo mchezaji nguli kweli kweli na mchezaji hatari kabisa kunako klabu ya soka ya Club Africain. Mchezo wao uliomalizika waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 7-0 dhidi ya Kipanga. Hapo ndipo walipokata tiketi ya kuja kucheza dhidi ya klabu ya soka wa Young Africans. Pembeni yangu ni naye Ali Mzuri, huyu kidogo ni mchambuzi mwenzangu. Tunataka tuizungumzie tu Club Africain, tathmini ya mchezo utakuwaje? Bwana Ali, mambo vipi?
Asalamu, tunamshukuru Mungu.
Wema kabisa.
Mungu ni mwema sana.
Bwana, tunawaona Club Africain kama unavyowaona hapo, wanapasha pasha kuweka misuli sawa, kesho kuumana dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Tutarajie mchezo wa namna gani?
Kwanza ni wajibu na ni kanuni kufanya mazoezi katika uwanja ambao unaochezea mechi. Kesho watacheza dhidi ya Yanga. Ni mchezo utakuwa ni mgumu sana, mchezo ambao utaleta taswira mpya ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia ni mchezo ambao utawapa taswira mpya Club Africain kutoka kule nchini Tunisia, kwa sababu Club Africain matokeo yoyote ya away yeye ndo atachagua kufungwa ama kusare ama kushinda. Lakini kama anafungwa, anafungwa kwenye idadi ipi ya magoli. Na kama atafungwa kwenye idadi kubwa magoli, maana yake mchezo wa Tunisia utakuwa ni mgumu mara mbili ya hii wa huu wa kesho. Lakini kama akifanikiwa kufungwa kwa idadi ndogo ya magoli, itawafanya mchezo wa Tunisia kwao kuwa rahisi sana, tofauti na watu wanavyofikiria. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kuangalia mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili.
Michezo mitano ya klabu ya soka ya Club Africain, waliweza kushinda michezo mitatu, wakatoka sare michezo miwili, lakini kila mchezo wanaocheza wao ni lazima wapate goli. Hii inatoa taswira gani kuelekea katika mchezo wa kesho?
Hiyo ni kwenye ligi yao. Wamecheza vizuri kwenye ligi yao, lakini pia ukirejea kwenye ligi ya Tanzania, Young Africans naye amecheza mchezo dhidi ya Simba, amecheza mchezo dhidi ya KMC, amecheza mchezo dhidi ya Geita. Maana yake naye michezo yote hiyo ameshinda. Kwa hiyo wanaenda kukutana miamba ambao kwenye ligi zao wote hawajapoteza mchezo wote mpaka sasa hivi katika hiyo takwimu ambayo umenipa wewe. Maana yake lazima ujue jinsi gani ya kwenda kucheza na mtu wa design hivyo. Lakini pia Yanga anaenda kwa tahadhari kwa sababu anajua Club Africain mechi ya mwisho alimfunga mtu 7. Club Africain naye anaingia kwa tahadhari, anajua kabisa Yanga alimfunga mtu 9. Kwa hiyo unaona kabisa ni mechi ambayo utulivu na umakini unahitajika zaidi kuliko swala lolote jingine. Kwa hiyo hayo matokeo ya nyumbani ndio yataongeza ugumu kwa timu ya Young Africans, lakini pia itaongeza ugumu kwa timu ya Club Africain, lakini pia ugumu kwenye mchezo wenyewe.
Tuangalie sasa Med Naizek, huyu ni mchezaji ambaye aliweza kufunga bao katika mchezo wa mwisho kati ya Club Africain dhidi ya AS Soliman. Kwanza klabu, mchezaji huyu ni mchezaji hatari kweli kweli, akionekana yeye akiwa karibu na nyavu hataki masiara. Mchezo wa mwisho waliweza kushinda Club Africain 1, AS Solilima wakaweza kutoka wakapoteza mchezo bao 1-0. Lakini pia kwa upande wa Geita Gold na wenyewe pia walipoteza, Young Africans waliweza kuibuka na ushindi. Huyu mchezo wake wa mwisho alishinda goli 1-0, huyu naye goli 1-0. Kitu gani hasa tukitarajia katika mchezo wapo kesho?
Kila timu ina mchezaji wake hatari na key player wake. Lakini wakati wanawasili Tanzania, yule msemaji wao alisema wanamhofia sana Tuisila Kisinda. Kitu ambacho sisi tunamuona kama Kisinda amedrop, lakini wao ni mchezaji ambaye amemhofia. Lakini sisi tuna maswali mengi sana kama wameweza kumhofia Kisinda, ushawahi kumuona Mayele, Aziz Ki, Faisal. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezo ambao wao wamejipanga kwenda kumdhibiti Tuisila Kisinda, kwa sababu Kisinda ametoka kucheza fainali ya shirikisho, lakini pia amefanikiwa kuvaa medali, kwa maana alikuwa bingwa katika mashindano yaliyopita. Kwa hiyo lazima mwekee hofu. Lakini katika mchezaji wa Club Africain ni mchezaji hatari. Kwa hiyo Yanga pia wanatakiwa kumchunga zaidi. Unapocheza timu kama na timu, yani kwa kifupi unacheza mchezo wa kimataifa, hutakiwi kufanya makosa mengi, sababu utapofanya makosa mengi utaadhibiwa. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa safu yao isitengeneze makosa mengi ili tu huyo mchezaji asipate nafasi ya kuwadhuru Young Africans.
Kwa jicho lako la tatu, tutatarajia mchezo wa namna gani?
Utakuwa mgumu kwa pande zote mbili. Mchezo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili. Yanga nashukuru na nimefurahi safari hii hakuna kauli mbiu. Mambo ya mvua sijua hakuna. Maana yake wameenda kuheshimu mpira. Unapotakiwa umheshimu mpinzani wako. Haya ni mashindano ya kutoana. Kwa hiyo lazima umheshimu mpinzani wako. Uweze kuja kucheza na timu kwenye hatua kama hii.
Kama unacheza na love shooting tu vile, yani useme namfunga tu yote, namfunga kama ngoma, sio kama ni mpira huko vile. Kwa hiyo wamejifunza dhidi ya klabu, dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo katika mechi ya kesho Yanga watakuwa na nidhamu tofauti na michezo yote waliowahi kucheza. Si tu wao, hadi mashabiki zao watakuja kwenye uwanja huu pia watakuwa na nidhamu, kwa sababu yale mamoto moto, si mabendera, si manini walitegemea kuja siku ile kuyafanya, yaliyofanya kwamba kujua mpira kwamba ni mchezo ni hatari na mchezo ambao unahitaji nidhamu ya hali ya juu.
Naam, shukrani sana. Naam, hayo yalikuwa ni maneno ya Ali Mzuli ambayo tumeweza kufanya naye mahojiano na tathmini tu kwa haraka haraka kama unavyoona hapa wachezaji wa Club Africain. Sisi hatuna la ziada, kikubwa tu tunakwambia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunatumia kama maneno AKAM TV. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe hapa alama yako ya kengele, kisha uwe mtu wa kwanza kupata notification zote zinazotokea AKAM TV. AKAM TV ndio nyumba pekee ya burudani na michezo.